Oh, hello Tanzania, mambo vipi? Natumaini uko poa. Karibu kwenye channel yangu Erica Lulakwa ndio jina langu. Oh, okay. Imekuwa kitambo sana kama sijaongea. Mara ya mwisho nimeongea na kuhusiana na michezo ilikuwa muda kama wiki 3 zilizopita. So leo nimerudi. Najua Tanzania sasa hivi Young Africans are champions. Young Africans ni champions na wamejiwekea nafasi ya kwenda kushiriki Champions League, Africa Champions League msimu unaofuata. So na najua timu inayofuata ni Azam Simba. Nilipenda Simba wangekuwa nafasi ya pili, lakini ndio hivyo tena, wamejitahidi basi ndio wameishia hapo walipo na haina shida. Lakini kitu kingine ambacho niko nacho na furaha nacho ni kwamba Aziz Ki ameweza kuwa mfungaji bora mabao 21 dhidi ya 19. Oh, what a joy. Ooh. What a joy. 29 kwa no, 21 kwa 19. Yeah, not 29. 21 kwa 19. So nilikuwa nasubiria sana yani. Nilikuwa nasubiria sana. Ingetokea vinginevyo na pia ingekuwa sawa, lakini nafurahi sana kwamba Aziz Ki anaenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. He's gonna take the golden boot. So yeah, okay. Anyways, it's been a great season. I think there's one more game. There's one more competition. That's the NBC. I think the NBC Cup. So, and I hope and I believe that Young Africans are gonna do well on that next match. I'm not sure when is it. Is it on Saturday or Sunday? So we'll see. I don't know. Sijafuatilia kujua ni lini, lakini najua kwamba wiki hii wanacheza tena kuwania ubingwa wa hivi nini? Ni NBC, CRDB, NBC Cup, whatever that is. So I'm just happy. Najua na kipindi Young Africans wanasherehekea ubingwa wao, mimi nilikuwa ndo birthday yangu, pia ni mwezi wa birthday ya mwanangu, kwao nilikuwa kwingine, sehemu nyingine, jimbo jingine, niko na watu na familia, nasherehekea vitu vingine. So lakini I checked a little bit na nikaona kwamba Young Africans fans were having fun kusherehekea ubingwa, na bado tunaendelea kusherehekea mpaka pale mechi ya mwisho itakapocheza wiki hii. So anyways, let's go, let's go, let's go. So it's been a really great season. So and I've said that already. Kwa hiyo natumaini kwamba Young Africa wanaenda kucheza kwa maarifa yao, sio nguvu, maarifa. Inabidi ucheze kwa maarifa, kwa skills, kwa tactics. Kwa hiyo natumaini kwamba ndio hivyo, Yanga wataenda kuzitumia hizo basi, na hiyo mechi inayokuja basi tutapata ushindi basi na kuendelea. And the other thing ni kwamba natumai kwamba okay, before sijaongelea hiyo, katika hizi magoli ambayo Yanga anani Aziz Ki kafunga 21, nahisi amevunja rekodi ya mfungaji bora wa msimu uliopita. Najua walikuwa wako wafungaji bora wawili. Sasa yeye kang'aa tu yeye mwenyewe peke yake, kama sio sisi tuangalie sio assist, sio tuangalie sio mwana nidhamu, sio tuangalie sio na nini. Ah, pale hapo hamna kanuni yote inatumika. Magoli mawili mbele kwa wanaofuata, basi Aziz Ki ndio huyo pap. Hasa nashukuru nini katika maisha yangu nimeshafanikiwa kukutana na Aziz Ki na ku shake his hand. Wanasema ku shake his hand. I've shaken his hand and I'll put a picture on you, see it. Sio nikwambia kwamba oh, nimekutana na Aziz Ki afu ukashangaa ukasema oh, Erica wapi wapi? Yes. Nilikuwa Dar es Salaam mwenyewe, nimekuja zangu, niko na mwanangu pale na mme wangu pale basi. Siku mume wangu alikuwepo eh? Hapana, alikuwa si alikuwa anafanya kazi. Nimemwacha mwenyewe anafanya kazi, mimi nikatoka. Tumetoka na mwanangu hapo, tumeenda ndiko na rafiki yetu mmoja hapo Dar es Salaam, basi tukakaa sehemu, mara pap Azizi huyu anatokeza. Nikasema hey, oh, siasikie nao wanaangalia mechi za Yanga. I think this is the guy.
So imeenda nikaondoka mimi wali nikaenda nikamsalimia naye wala hana hata tatizo. Tukasalimia, tukapiga picha, basi huyo si tukaondoka zetu. So anyways, nashukuru kwamba nimeweza ku shake his hands in Dar es Salaam, baby. So yeah, I would like to see them play. I would like to see him play. You know, I would like to watch one of the matches in Dar es Salaam, but I don't know when that was gonna happen. Lakini all in all, Young Africans, big up to everybody who is involved. Master Gamondi, all the players, yeah, all the players, big up and keep it up. Na uongozi wa Yanga, hakikisheni kwamba hii squad mlionayo basi muiweke, muidumishe, basi iweze kuendeleza haya mapambano next season within the Tanzanian Premier League and the international competitions, that is CAF Champions League. So we'll see what happens. And then yeah, that's it for now. Lakini hongereni sana, hongereni sana. Nitapenda siku moja hivi, kuna mtu ashakuniambia kwamba anaweza kuangalia mipira badala ya kusikiliza ni kuangalia kwa ku download app. So I need to follow up on that and download the app ili niweze kuangalia live siku zote kama game hiyo wanasikiliza either naangalia nini zile wanaita highlights. So lakini ningependa kuangalia game live. So I'll see you next time, guys. Angalia na subscribe katika channel yangu uweze kupata mambo mengine. Bye. I will see you later.